Kama mtakavyokumbuka, mwezi wa 9 mwaka jana tulipata ajali kubwa sana. Haikuwa ajali ya wanaukara, tuna wanaukerewe. Ajali ile ilikuwa ni ya kitaifa, kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alivyoguswa. Alipata mshtuko, alipata masikitiko makubwa, na akatuelekeza tusimamie zoezi la uokozi na hata utoaji wa rambirambi, na mwisho fedha zilizobaki takriban milioni 860 akaelekeza tuongeze haya majengo na mfumo wa maji ili tuhakikishe yakikamilika hospitali inakuwa na hadhi kama ya hospitali ya wilaya. Na ndio mnachokiona kinaendelea hapa. Na sisi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli rais wetu, ndio kazi tuliyokuja kusimamia hapa.
Changamoto ya huduma ya afya katika kata ya Ukara wilayani Ukerewe inakwenda kutatuliwa kupitia ujenzi wa majengo 8 katika kituo cha afya BWISYA ambacho kinajengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 856. Katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza JOHN MONGELA kisiwani hapa, wakazi wa Ukara wamempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwaboreshea kituo cha afya cha BWISYA.
Mimi naitwa Ezekiel Simiyaga. Kwanza napenda kushukuru sana ndugu mheshimiwa, ni kwamba uongozi, kutokana na uongozi wa Rais Pombe Magufuli, uongozi wake bora, Mungu aendelee kumbariki, aishi maisha marefu. Na wakati rais anakuchagua, nafikiri alikuamini wewe ni mchapakazi, kwa sababu ingelikuwa hivyo na uongozi mbovu au majengo yangemaliza hata miaka 5 bila kuisha. Lakini kutoka na uongozi bora, tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Ukara. Wewe ukampongeze na umueleze kwamba wananchi wa Ukara nakushukuru, Mungu ambariki, aendelee kuwa na maisha marefu na aendelee kuchapa kazi hivyo hivyo. Miaka ijayo unakuja, nafikiri atachukua kura zote kutokana na kazi aliyoifanya kwa muda wa miaka michache Tanzania.
Kwa jina naitwa Cecilia Sabasaba. Mimi kwa ujumla namshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya aliyoyafanya, kwa sababu alitupa mkono wa pole na akatuwekea kumbukumbu kwa watu wa Ukara ambao tuliachwa na ndugu zetu, kwa sababu hiyo ni kumbukumbu. Na mimi huyu rais najua hizo ni juhudi zake, kwa sababu ni majali nyingi zilishatokea hapa nchini, lakini rais akaamua kutoa hivyo vitu. Kwa hiyo ametuwekea hata sisi kumbukumbu kwa watoto wetu, tukishawazaa tutakuwa tunaambia majengo ilitokea ajali ya MV Nyerere, rais akatoa hizo hela zilizotolewa na wananchi mbalimbali na mashirika mbalimbali kwa mkono wa pole wakatujengea hayo maudi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, aendelee kuwa na huo moyo wa kuwa anatoa vitu kama hivyo, na ndio maana unaona kituo chetu cha afya ya BWISYA kimekuwa sasa hivi kinakuwa na hadhi ya wilaya ya hospitali. Namshukuru sana na Mungu ampe maisha marefu.
Akipokea pongezi hizo kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli, mkuu wa mkoa wa Mwanza JOHN MONGELA amesema katika kipindi cha mwezi mmoja majengo hayo yatakuwa tayari kuanza kutoa huduma.
Sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho. Lengo letu ni inapofikia mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 5, basi majengo yote haya yawe yanatumika, kuanzia zile nyumba za watumishi mpaka yale majengo yote, ili sasa tuongeze na watumishi, ili mtu asiwe ameenda tena Nansio. Yaani huduma zitakazokuwa zinatoka Nansio ndio huduma hizo hizo ziwe zinatoka hapa. Hayo ndio yalikuwa malengo ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, na sisi tunachofanya ni kusimamia maelekezo yake. Lakini nyinyi ni mashahidi, wakati wa msiba ule Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja tukashirikiana naye. Sasa niwaahidi kwenye kusimamia haya hatutakuwa na mzaha. Lazima kama anavyoelekeza rais wetu, lazima huduma ziende karibu na wananchi, na ndio kinachofanyika. Na tunajenga tenki la maji pale kubwa hapa hapa kituoni, ambacho maji yale tunajua yatasaidia hata wananchi. Tutajenga magati 4 5 ili na wananchi nao wanapata maji kwa unafuu zaidi. Kwa hiyo ndio ambao salamu za Mheshimiwa Magufuli, anawasalimu sana na anawapenda, na alishaahidi kwamba akipata nafasi tu lazima afike Ukara. Hiyo ndio ahadi aliyoniagiza, akasema anatafuta nafasi afike Ukara, Ndio maana tunahangaika na hata haya maelekezo yake yasimamiwe utekelezaji wake, ili siku akija akutane kwamba maelekezo yake yametekelezwa kikamilifu. Jana niliongea na mheshimiwa mbunge, alitaka awepo, bahati mbaya wamebanwa sana kwenye shughuli za bajeti, akaniambia wewe wasalimie tu ndugu zangu, wafikishie salamu zangu. Na tulipanga kwamba wakati mwingine tutakuja tufanye naye ziara sasa kwenye maeneo ya wananchi kusimamia miradi ya wananchi. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, mkuu wa wilaya yuko hapa, watendaji wa mkurugenzi na wenzake wako hapa kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha wananchi matatizo yao yanapata majawabu haraka, sio kubabaisha babaisha wananchi. Hilo ndio kubwa. Ndugu zangu, tuendelee kushirikiana kulinda rasilimali na haswa kupambana na uvuvi haramu. Mnajua shughuli ya uvuvi ndio shughuli yetu kubwa. Kwa hiyo tukiruhusu uvuvi haramu, maana yake tutakuwa sisi wenyewe tunahujumu maisha yetu. Itafika wakati maisha yetu yatakuwa duni sana. Vile vile kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mmeona misimu ya mvua ambavyo inageuka geuka. Kwa hiyo wananchi, tulime mawele, tulime viazi, tulime na mtama ili tuweze kujikimu. Najua sio mazao ya utamaduni wetu, lakini lazima twende na hali halisi. Hamna mtu wa kutuletea chakula. Kwa hiyo lazima tulime, lakini tulime mazao ambayo yanahitaji mvua kidogo ili tuweze kupata mavuno ya kutukimu. Unajua mtu mwenye njaa hawezi kuendelea, na mtu lazima ajitegemee. Huwezi kutegemea chakula cha msaada. Hakuna mtu anaweza kukupa chakula cha msaada chakula msimu mzima. Kwa tulime, na tumeshajua mabadiliko ya misimu ya mvua yamekuwa yakitusumbua. Tulime mazao ambayo yanahitaji mvua kidogo.
Nalo swala la vitambulisho vya wamachinga likaibuka katika kusanyiko hili. JOHN MONGELA hakusita kulitolea ufafanuzi yakinifu.
La pili, ndugu yangu pale akasema swala la vitambulisho. Vitambulisho jamani, huwezi kuwa wewe unafanya biashara haujasajiliwa halmashauri, haujasajiliwa TRA. Sasa unafanya biashara gani hiyo? Sawa, watu wamesema mtaji wa milioni, sawa. Sasa milioni 4 anazitaja nani? Na ni mauzo ghafi yale. Kwa hiyo lazima wale watendaji na sisi wote tukubaliane, hii ni kwa ajili ya kujenga nchi yetu, wala sio kuna mtu anamwadhibu. Hakuna mtu anamwadhibu mwenzake hapa. Na mimi niwaambie ndugu zangu, huko tunakokwenda wajasiriamali tutakaokuwa tunawatambua ni wale wenye vitambulisho au leseni ya halmashauri au leseni ya TRA au TIN au VAT. Nje ya hapo tunajua huyo mbabaishaji. Sasa unaweza kukimbia leo, lakini kesho wewe kijana unataka mkopo wa halmashauri, unataka mkopo benki, unataka barua ya mtendaji, barua ya mwenyekiti, sharti litakuwa hilo huko tunakokwenda. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo unaweza kutafuta unafuu wa mpito wa sasa, lakini huko mbele utakikumbuka kitambulisho hiko. Utasema angalau ningekuwa nacho kingenitoa hatua hii kunipeleka hatua nyingine. Hivi vitambulisho sio kwa ajili ya kuwapa tu watu tuchukue 20,000. Serikali inatafuta 20,000 ya nini? Kitambulisho chenyewe ni zaidi ya 50,000. Mheshimiwa Dr. JOHN POMBE MAGUFULI aliahidi kwenye uchaguzi atatetea wanyonge. Kitambulisho kile zaidi ya 50,000. Hizo fedha zingine kama 30,000 ni yeye mwenyewe Rais Magufuli kazitoa. Anasema hatuwezi kuwapa vitambulisho kwa 50,000 hawa kwa hali zao. Acha mimi nichukue hela zingine nijazie pale, wao wanunue kwa 20,000. Na 20,000 ni mwaka mzima. Sasa ukigawa 20,000 kwa miezi 12 ni shilingi ngapi? Ni kama 1,000 tu na kwa mwezi. Kwa hata kama unauza mchicha kila siku, kweli kwa mwezi ungeambiwa ulipe 1,000 nao ungekataa. Na unajua kitambulisho chenyewe ni zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ndugu zangu, tupige hesabu za kweli. Tusifanye siasa ambazo si za kimaendeleo. Tuambizane ukweli.
Kwamba kitambulisho kile yatakiwa kila mwananchi basi kwa 20,000 alipie kama 1,000 karibu 800 kwa mwezi. Na unauza mchicha kila siku, unauza dagaa kila siku, unauza nyanya kila siku. Hata kama unapata 1,000 kwa siku, mara siku 30, si 30,000 hiyo? Hesabu yake utoe 1,800 kwa mwezi. Na iko kitambulisho, kesho ukitaka mikopo ya vijana, kitambulisho kitakusaidia. Wewe uliye na kitambulisho ndio utakuwa kipaumbele. Ukitaka mikopo ya kina mama, kikundi cha kina mama walio na vitambulisho ndio watakuwa kipaumbele. Si ndio wajasiriamali? Unampa mkopo mtu hujui anafanya nini, hana kitambulisho. Ndio utaratibu wa watu walioendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tusije tukakaa hapa tukafikia hili jambo liko kwenye kutunyanyasa. Twende wenyewe tukachukue vitambulisho wenyewe, tusisubiri kushurutishwa, kwa sababu huko tunakokwenda hiki kitambulisho kitakuwa na maana sana. Na hivi vitambulisho Mheshimiwa Rais amepanga, tukivimaliza vinaboreshwa. Vikishaboreshwa hivi, utakuwa hata ukisafiri wewe, hata ukienda Zambia, ukionyesha kile kinajulikana. Itakuwa kama kadi ya benki tu. Mimi nikifungua benki hapa leo, sijui benki ya Barclays, kama nikienda Afrika ya Kusini kama wanatawi, naingia na kadi ile ile niliyopewa Tanzania. Sasa hilo ni jambo la ovyo kweli? Mheshimiwa Magufuli nia yake ni kwamba wananchi wawe wa kisasa, wananchi hata wa kawaida waingie kwenye mifumo ya kisasa ili hata kuwasaidia iwe rahisi. Sasa baadhi yetu tunawaambia kuna kuibiwa. Hakuna kuibiwa popote. Kwanza hiyo 20,000 ni sawa na bure tu. Ila mimi najua hali zetu zilivyo ni ngumu, lakini lazima tupambane, tutoke hapa tulipo twende mbele. Tukikaa tumenyong'onyea hapo hapo, lini tutapambana? Tutakomboka? Lazima twende tuamue kushirikiana na serikali, tujikomboe. Iko kidogo tuchangie. Serikali acha ichangie haya makubwa. Kwa hiyo mzee wangu, hayo ndio maelezo yenyewe. Sio kwamba hatutambui kweli 20,000 wakati mwingine ni ya kupambana, lakini je, kuna maendeleo gani duniani hapa usipoamua kupambana utayapata? Wewe uamue kujilegeza tukulala, tukuone kama utalisha hata watoto wako.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza JOHN MONGELA amehitimisha ziara yake katika wilaya ya UKEREWE ambapo pamoja na mambo mengine amezindua shule ya sekondari Nyamanga ambayo mwaka huu imeanza kupokea wanafunzi tangu majengo yake yatelekezwe mnamo mwaka 2008.
Jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari Nyamanga limewekwa na Mheshimiwa John D.
Haya, huyu mwenyekiti jitambulishe na chama unachotoka na useme maneno.
Mongella.
Mimi sisemi kitu, sema mwenyewe. Tumekutengenezea shule, useme mwenyewe.
Kwa jina naitwa Maria Mtwale, natoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Chibasi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza natoa shukrani kwa niaba ya halmashauri ya kijiji cha Chibasi. Nashukuru kwa ujio wako na kuja kutuwekea jiwe la msingi katika shule yetu ya sekondari ya Nyamanga. Pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa JOHN POMBE MAGUFULI kutuletea shilingi milioni 15. Nashukuru sana.
Lakini huyu jamaa pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa kijiji ni Chadema, lakini anafaa. Huyu hata angekuwa CCM bado tungemtafutia kura tu. Ni mtu ana akili huyu. Sawa? Kwa sababu mtu mstaarabu yeye hayuko madarakani, lakini je, kuna chama wakati wa uchaguzi kilikuwa kinaomba kura kinasema tukishaingia madarakani tutavunja shule? Si vyote vilikuwa vinasema tutajenga shule. Sasa kashinda Magufuli anajenga shule. Huyu sio mstaarabu? Sikasema hapa anamshukuru Mheshimiwa Magufuli. Sasa unataka mwenyekiti wa aina gani? Tunataka wenye viti, wenye hekima na akili kama huyu.
Ana akili nyingi zimepungua kidogo kwa sababu tu ya hilo tatizo moja tu. Angekuwa amekamilisha hilo, manake zile zote zingejaa. Sawa? Lakini huyu ni mtu safi. Na tushirikiane mwenyekiti, tushirikiane. Mimi nimeshaamua, tumeamua na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na viongozi wote kwamba hapa lazima kuwe na maendeleo, pabadilike. Eneo ni zuri, watu wastaarabu, lazima twende na kasi ya maendeleo, pabadilike hapa. Watoto wasome, tujenge nyumba za walimu, kuwe na elimu, kusiwe na shida. Tuachane na mambo ya kizamani. Tunakwenda mbele sasa, na Magufuli anatupeleka salama. Sawa jamani? Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa uungwana wako. Njoo wakuone bwana. Piga picha, wewe umepiga picha na mkuu wa mkoa lini?
Hii ni GSengo TV.